Hadhara hii na mazungumzo yangu, naomba yawe ni maelekezo kwenye mkoa wetu wote wa Mwanza. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza ndiyo chombo, yani nikisema BAKWATA ndiyo chombo kinachowasimamia Waislamu nchini. Na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania amegawanya ile Tanzania katika maeneo 26 kama ilivyo nchi na mikoa 26, na mkoa wetu wa Mwanza tumepewa sisi kuuongoza. Sasa serikali yetu tukufu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu, kiongozi wetu mpendwa, imekuja na jambo ambayo nimeona hadhara hii ni stahiki kulieleza na kuwafahamisheni tujiandae nalo. Na maelekezo haya ni kwa mkoa mzima, mikoa, wilaya zetu zote 7 za mkoa wa Mwanza. Jambo gani hilo? Liko jambo la chanjo, inaitwa chanjo ya HPV. Chanjo hii ni chanjo ya saratani, kwa maana kansa ya shingo ya kizazi. Nimeona nitumie fursa hii kutoa maelekezo. Serikali imetuomba tuwafahamishe waumini wetu, na mnajua watu ndio wale wale, wakiwa chini ya serikali wanakuwa raia, wakiwa chini ya viongozi wa dini waumini, wakiwa sokoni wateja au wafanyabiashara, kwa lugha utakayowaita, watu ni wale wale. Kwa hiyo tumeona nitumie nafasi hii kuwakumbusha kwamba kuanzia kesho tarehe 22 serikali imeamua kuzindua jambo hili la chanjo ya shingo ya kizazi kwa mabinti zetu, kwa wasichana wenye miaka 9 mpaka 14. Saratani nyote mnajua, baadhi yetu tumeuguliwa au tumeuguza ndugu wenye waliopata kansa. Mnajua maumivu wanayoyapata watu wanaougua kansa. Kusema ukweli, maumivu yake kwanza ni ghali, lakini ni magumu. Mimi nimemshuhudia mama yangu mmoja anaumwa kansa, anachomwa ile nini wanasema anawekewa ile kimu au kimo mpaka nywele zinatoka. Ni ugonjwa mgumu sana, usikie tu kwa mwenzio. Sasa serikali yetu tukufu imekuja na chanjo ya HPV. Chanjo hiyo kuanzia kesho tarehe 22 itazinduliwa mkoani Mwanza kitaifa, na tunaalikwa pale Ilemela ya uwanja wa Furahisha kuanzia saa 2:30 asubuhi tuhudhurie. Lakini kuna vituo mbalimbali vitakuwa vimetangazwa, tuwatoe watoto wetu. Tunasema hivi kwa sababu gani? Yako maneno kwamba chanjo hii imekuja kuletwa kwa ajili ya kuzuia watu wasizae. Uongo. Uislamu unaruhusu kinga. Tumefundishwa alwiqaya khairum min alilaji, kinga ni bora kuliko tiba. Sasa mabinti zetu hawa wa miaka 9 mpaka 14 tuwaruhusu, iwe mashuleni kama kuna vituo, iwe mitaani kwetu kwenye kata zetu, tuwaruhusu waende wakachanjwe. Na mfano mkoa wetu wa Mwanza umo katika ile mikoa ambayo ina hatari kubwa ya kansa kwa ujumla wake. Maka wanasema, nilikuwa naangalia, wanasema ni katika mikoa ya juu ni Kilimanjaro, Dar es Salaam, ya Mwanza. Mwanza tuna wagonjwa wengi wa kansa. Hata kule Ocean Road ukienda, watu wanaotoka kanda ya ziwa ni wengi zaidi. Sasa hatujui ni kwamba labda mambo ya madini na kadhalika na kadhalika, hatujui. Naona wanajitahidi serikali wapate uhalisia kujua tatizo hasa ni nini. Sasa tunapofika kwenye maeneo yale kwenda kuchanja, pia tutapata elimu kuambiwa dalili zake ni nini, mtu kuwa maana unatakiwa pia mwanadamu wenye hasa kina mama kujikagua wakati mwingine. Kujikagua. Kuna kansa nyingi, kuna kansa sijui za matiti, sijui kuna kansa za koo, kuna kansa ya figo, sijui iko ya damu, lakini hii inayokwenda kushughulikiwa kesho, kuanzia kesho, ni kansa ya nini? Ya shingo ya kizazi. Sasa nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza, tumeshapata mwaliko serikalini, tumeshahudhuria baadhi ya mafunzo na tumeuliza sisi, sio kwamba tumekubali tu, viongozi wa dini kupitia shirika letu linaloitwa TIP, Tanzania Interfaith Partnership. Hili shirika linahusisha BAKWATA, TEC, CCT, tunawalika pale na CPCT, ofisi ya Mufti wa Zanzibar, tunakaa kwa pamoja kuona, na tumeuliza maswali mengi, tumeambiwa hii chanjo ni salama, haina shida. Asitokee ibilisi au sheitani, maana binadamu katika maibilisi wamo pia katika binadamu wasema minal jinnati Wanase. Wako binadamu mashetani, maibilisi, anaweza akaanza kushawishi uongo, hii chanjo inataka kuzuia watu wasizae hivi na hivi, lakini athari zake unapozuia, halafu binti hatujui maisha yake huko mbele, anakuja anapatwa na kitu kama hicho, wewe utakuwa umeshiriki kumuua. Kwa sababu na kansa yenyewe ni vyema igundulike mapema. Wanasema ikigundulika ina stage 4. Kwenye stage ya 4 hali yake huwa ni mbaya sana. Bora hiyo stage ya kwanza, ya pili au ya tatu, watu wanaweza kuhangaika nayo. Lakini ikifika stage ya 4 hali yake huwa sio nzuri. Kwa hiyo nitumie nafasi hii nikiwa kiongozi wenu katika mkoa wa Mwanza kuwaomba muondoke na ujumbe huu kwamba zoezi hili linaanza tarehe 22 ya mwezi wa 4 na linazinduliwa, tumepewa heshima mkoa wa Mwanza, linazinduliwa kitaifa hapa mkoani kwetu Mwanza, eneo Furahisha. Na zoezi hili naambiwa litaenda mpaka mwezi wa 12. Kwa hiyo ukipata nafasi, una binti yako, msichana wako, maana imekuja kwa ajili ya wasichana wetu miaka 9 mpaka 14, uende wakachanjwe, ambayo ni kinga inaweza kukabiliana na tatizo hilo la kansa. Na chanjo yenyewe ni chanjo ya HPV. Tujitahidi kuwafahamisha, kuzungumza kwenye majumba yetu, kwenye familia zetu. Tunao mabinti wetu, mabinti zetu wenye umri huo wa miaka 9 mpaka 14, basi wajitokeze. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutie ari, atupe uelewa, tuyakubali mambo haya, mambo mazuri yanayoletwa na serikali yetu. Dr. Samia, Mama Samia amekuwa mstari wa mbele. Nyote mnakumbuka hata wakati wa corona kulipingwa pingwa, hakuna haja ya chanjo, lakini Mama Samia alipoingia akasema hapana, siwezi kukubali watu wangu wakaangamia, akaruhusu chanjo. Mungu amlipe kila la kheri. Sasa na safari hii ameona serikali yake hii awamu ya 6 iruhusu, na jambo hili limeanza toka 2014, lilianziwa likaanza kushughulikiwa, ikaja 2018 likafanyika. Sasa imeletwa hii ni operation au ni kampeni ya kitaifa, na tumepewa heshima mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo naomba tuiitikie, tuikubali na tuiendee, na tushawishi watu, tuwaeleweshe watu waweze kwenda kuifanyia kazi. Tumeiomba serikali kwamba wajitahidi pia kukutana na viongozi wa dini na makundi mbalimbali. Almuhimu waendelee kutoa elimu, kwa sababu watu wengine uelewa huwa ni mdogo. Na haya ndiyo ilikuwa ujumbe wangu katika shughuli ya leo. Nimshukuru Sheikh Wakata kuona kwamba Sheikh lazima useme, na ujumbe wangu mkubwa ilikuwa ni huu kuhusu kansa ya shingo ya kizazi. Tujitokeze, tuko tayari inshallah.
Inshallah.
Basi tumuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki ili tuweze kujitokeza. Baada ya kusema haya niseme Al-Fatiha.